Hujambo mtazamaji wa Tanganyika TV, hali bado inaendelea kuwa tete ndani ya jiji la Baraka kuhusiana na mambo ya wizi ambao unakuwa wenye kukithiri, ambako takriban kwenye siku 15 ambazo mzee Chalumba aliweza kufanya hapa Baraka amesha orodhesha kesi 15 ambazo ni za wezi na wahalifu ambao wanataka kuzorotesha usalama ndani ya jiji la Baraka. Kuna nini basi katika hilo? Mimi na wewe tufuatilie kipindi hadi mwisho. Karibu.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Na mtazamaji wa Tanganyika TV, kama alivyodai mzee Chalumba kwamba bado anaendelea kushughulika na wanaofanya uhalifu kwa ajili ya kutembeza jina la wazalendo vibaya, leo hatimaye niko pamoja na mfungwa mmoja ambaye alikamatwa majuzi juzi tu katika usiku wa kuamkia jana na leo. Sasa tuko pamoja naye. Jambo kaka,
Jambo sana.
habari gani?
Mzuri.
Majina yako tafadhali.
Mimi wananiita John Kapinga.
Kwa nini uko hapa?
Bo, mimi niko hapa nimeshikwa na ndugu zangu ambao wanatumika kazi ya DNR kwa sababu mimi ni mwanajeshi. Kipindi ilifika jana na saa 2 nilikuwa niko naongea na ndugu zangu wazalendo wa pale kwa Kolo kwa mradi niwauzishe Motorola yangu. Mukrize yenye linipata basi wakati niko kupikipiki nikakutana na kijana mmoja Montare ni Murundi. Wakati nilimuongelesha lugha ya Kibembe akasema sisikia kile lugha. Mimi nikamuuliza soko kabila gani, akasema mimi ni Murundi. Basi tulienda, wakati tulifika pale tulikuwa vijana wawili. Tukamwambia sasa wewe unasema uko Murundi, je, vitambulisho ya kiraia uko navyo? Yeye akasema hapana, mimi sina vitambulisho lakini niko natumika sasa vile agent wa DNR pale nani Kuyepe. Mimi nikasema hivi, mimi na mimi niko mwanajeshi, mimi kwa kazi niko atumika na mimi niko mtu wa renseignement. Kwa hiyo mimi nataka ita jeshi yenye iko karibu hapa ijue kama kweli uko agent wapo. Pale pale nikamata Motorola nikaita wajeshi wa pale ku 25 maison, wakaja wakamchukua pale kubarabara wakaenda naye. Wakati tunakuwa tunarudia tukakutana mwingine vile vile, yeye akasema kama ni agent wa DNR. Wakati mwambia mweye mwisha kuwa bengi, na wakati mko bengi ifo tuko tunajua mko wakimbizi ama mko wa askari ama mko wakaaji tu na mko kamilifu na vibali yenu. Ule wakati tuliongea naye vile akasema ndio mimi niko na kibali, nikaangalia kibali yake kweli inaandikiwa niko agent wa DNR. Nikamrudishia kibali chake. Kumbe wakati walikuja wakakiambia wa ndugu zao wa kazi, ase tulikutana kijana mmoja walikuwa watatu. Me wakati tuliongea tuliona sasa vile walitunyanyasa sababu walituomba vibali, na wakati tulionyesha ile mavibali walikosa vibali wakamchukua pesa. Na ndio kisi walinichukua kwenye hapa kusoko ya GTM moja kwa moja nikaja mpaka hapa kwenye ofisi ya kaa yetu ya Yepe. Basi walinishughulikia, walinipiga hadi wakanitupa ndani ya gereza na mpaka hivi niko tu hapa.
Hatima yako unaomba nini na unaambia mkubwa nini ambacho atakusaidia?
Asante sana. Mie naweza kuwa nilikosea sababu mwanadamu hawezi yako kwenye atakosea. Kwa namna ya kazi mimi walinipa, nilijisikia kama vile niko nasaidia pia security ya nchi yangu. Sababu wakati huko zingine nchi za kigeni watakuuliza kawa na kususpecte kuwa mgeni, wanapaswa tu kukuuliza vitambulisho. Na kama mimi nilikosea kusema kumlomba vitambulisho kwangu inakionekana mubaya, naweza sema kwa ukuu viongozi samahani zaidi. Lakini mimi ni mwanajeshi.
Ni kuulize swali la mwisho, pengine katika jeshi, unajua ni mwanajeshi na mzalendo, unatumika katika jeshi la nani na kundi la nani?
Ndi. Mimi natumika ku FPL Rade pale Monge Monge ku territoire donc mu territoire disons. Mais groupe yangu iko kwa chetu tunatumika na mzee Mayele pale kwa Lusambo ndo kweta major wetu.
Asante, mimi sina la ziada, labda nikutakie bahati njema na pengine upe utambulizi mzuri kwa wakuu viongozi ambao wanakufahamu, maana ndio walikukamata na kusema kwamba unazugazuga usalama wa wananchi ama wa raia ndani ya jiji la Baraka. Asante sana ndugu.
Asante sana.
Jina lako tafadhali?
Jina langu naitwa Honore.
Ongea kwa sauti kwa tafadhali. Jina lako?
Honore.
Honore, unaishi wapi?
Mie nakaa kule Avenue Malala.
Avenue Malala katika jiji la Baraka. Unapatikana hapa kwa nini?
Mie walinishika na wizi wa mbuzi.
Wizi wa mbuzi. Una uhakika kweli uliiba?
Ndio.
Niliiba kabisa, siwezi nikasema bongo.
Uliiba wapi?
Niliiba yani kule Kandali.
Ulikuwa unafanya nini purko ukaiba?
Na nilikuwa tu kutembea tembea tu.
Ukaiona ilikuwa wapi? Ilikuwaje? Tupatie hadithi fupi kwa sababu ya
Ilikuwa barabarani tu. Ndio nikatokana na hiyo tamani.
Zungumza kwa sauti kaka.
Ilikuwa barabarani kisha nikaikamata tu.
Ukaikamata. Uliwezaje kuikamata kaka? Mbuzi ambayo inatembea sisi tunaizikimbiza kwenye mihogo ikiharibu tunashindwa kuikamata. Ulitumikisha ufundi gani kwa mfano?
Ilikuwa tu na nani tu ilikuwa nakula kula, kisha mimi nikapita karibu yake nikaikamata.
Ukapita ukaikamata.
Ndio.
Walipokushika uliwaambia nini ya mara kwanza?
Hivyo hivyo ndio niliwaambia tu.
Walikushika namna gani? Maana ni vigumu sana kuona mtu anatembea tu na mbuzi na wamkamate. Wewe walikukamata namna gani? Ilikuwaje? Ulikutana nao wapi?
Nikamatia kwa madame.
Kwa madame ndio wapi?
Hapo barabara nikakutana na mkubwa nikakutana na mkubwa nani wa Wazalendo njo akanileta huku.
Akakuuliza.
Ndio.
Alikuuliza nini?
Yani yali alifaa kufika nikosha kwa pale huku pakachoma. Akasema sema hiyo mbuzi mnauza inatokea wapi? Akasema tupande kwanza kule yulu kuka na njo tukapanda juu huku hivi.
Ukapita unajua kwamba ni mara ngapi unafanya hii kazi ya wizi?
Hivi hapo ndio nilikuwa yangu mara pili kunifunga na kiwa tulisema nafanya kazi kwa kina Rusiri. Ndio
Yaani ni mara ya ngapi unafanya hii kazi?
mara pili tu hivi.
Mara ya pili, yani mara kwanza unashikwa, mara pili unashikwa.
Ndio.
Hujawahi kufanya ingine kazi tofauti na hii?
Natumika nyingine kazi.
Unatumika kazi gani?
Nakuwa natumika kupora debardeur.
Yani wewe ni mbeba mizigo, wakati mwingine unafanya kazi ya wizi.
Nyonyo na uliusha hiyo.
Sawa sawa. Asante, pole sana.
Ndio.
Okay.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.